Amenuna, amechachama, hivi kwa nini nimkoseshe raha kama we bado na kinyongo jua.
Na leo umeamua kuniaibisha. Kwani unataka nini? Lakini
Hakuna cha lakini. Naomba uniache.
Nafsi natamani ila iwezekani, bora kumwepusha shetwani nisingie hatiani. Sambona unanitia majaribuni, sambona unanipimaga imani, sambona unampapa wa shetwani, unataka nini? HATIA ni moyo dhaifu, sikufikiria kimekuta kitu. HATIA ni moyo dhaifu.
Oh, Zawadi. Habari asubuhi.
Salama tu baba. Shikamoo baba.
Marhaba. Uko poa?
Niko poa baba, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri mwanangu. Ila leo kweli sikulala vizuri.
Pole baba.
Asante. Kwa hiyo mimi na mama yako tunaelekea hospitali. Tukamuone dokta, pengine dawa zikanisaidia. Na hela matumizi nimeacha pale juu ya meza.
Sawa baba.
Kwa hiyo tukirudi tukute chakula tayari. Sio tunarudi ndio kwanza anza kupika. Sawa mama?
Sawa.
Hmm? Bye.
Ah.
Wewe jana haukuwepo chumbani kwako, unaweza kuniambia ulikuwa wapi jana?
Hata kuna muda haukukuwa chumbani kwako, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Najua ulikuja na ukanikosa, nilikusikia pia.
Mama Zawadi.
Abe,
Hebu tuondoke bwana, wewe huoni jua linavyozidi kupanda ili au unataka tuchelewe?
kuja.
Eh? Madaktari wenyewe sasa hivi wana kisilani. Wakihudumia wagonjwa kadhaa tu utasikia mimi nishamaliza kazi yangu nataka niondoke.
Mwanangu, nisikie kupika leo.
Unajisikia uchovu au kuna chakula unamnacho leo?
Hapana, mchana nitanunua chipsi. Baadaye nataka uniletee ndizi na mishikaki.
Haya, usijali mke wangu. Umepata. Sema jingine.
Oya we. Poa poa.
Angalia mtoto wa kiume utamuita Juma.
Nimwite Juma mtoto wangu awe malaya kama wewe.
Abadilishe wanawake kila siku.
Basi sawa, muite jina babu yake ili aje kuwa mganga.
Ila wewe una shida wewe.
Oya mwanangu, chokia tu kilifanya unyama babu. Hey, kama cha Shaolin Soccer vile mwanangu. Sio poa.
Shaanza kunipanga hiyo.
So nakupanga babu. Mixa mademu mwanangu. Usiniumizie huyo.
Ah.
Hatari mwanangu. Oya mimi mbaya babu. Hey, sema ndo hivyo tu mwanangu. So ni kwetu huku. Majungu kibao. Sema fresh mwanangu, one day yes.
Yana. Naelewa mwanangu, one day yes.
Amini mwanangu.
Sema nini Victor? Kuna jambo linaniumiza sana kichwa najua.
Jambo gani hilo mwanangu?
Hivi kwa mfano ukawa upo kwenye mahusiano, alafu mama wa mpenzi wako akawa anakutaka wewe kimapenzi, utachukua uamuzi gani?
Kwa nini umeuliza hilo swali ndugu yangu?
Mama yake na Zawadi ananitaka kimapenzi, angalia nafahamu kabisa kwamba mimi na binti yake tupo kwenye mahusiano.
Na vipi Zawadi analifahamu hili?
Nahisi analifahamu hili.
Mimi cha kukushauri hapo ndugu yangu, fanya tu uhame kwenye ile nyumba rafiki yangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unapoelekea utakuja kuleta mpasuko mkubwa kwenye ile familia mwanangu.
Sawa, talifikiria hili.
Sio utalifikiria, fanya tu uhame pale mwanangu, amini. Au ndakula kuna mayai yake nini mwanangu? Mamchelewi.
Nazingua mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo wewe.
Sio lazingua mchelewi, mimi nakujua.
Sasa nipo kama wewe.
Mimi nakujua wewe. Fanya uhame mwanangu, amini.
Baridi mwanangu, talifikiria hili.
Natamani ukirejea utimize ahadi yako. Unadhani pesa zako zinaanza kunitosha? Tafadhali Masudi, nakuhitaji.
Unajua mapenzi yanapoanza inakuwa ni burudani, furaha tele kila wakati unaenjoy. O mapenzi yaliniteka nkajiona kashirihani, mabatili akibanja miskoi. Nilijipaga na imani kama napendwa na siwezi kuachika, nimekimbia tsunami maana nahisi imefata gharika. Mapenzi kama Sudani, kutwa tushikiane ngumi kavita. Haya mapenzi mama yamenishinda na bwaga manyanga, bora nibaki mwenyewe mwenyewe mwenyewe, bora nibaki mwenyewe mwenyewe mwenyewe, bora nibaki mwenyewe.
Baby, unajua mimi bado sijaridhika.
Yes. Kuna masaa hapo rudi tutaendelea.
Achana na huko na bwana. Nimeridhika mwisho.
Hebu nielewe basi. Kuwa mwelewa. Kwani si tumeshafanya hapa? Eh? Hivi kuna chingine, kuna kitu gani kigeni zaidi ya kile ambacho umefanya?
Bwana, uko tena baadaye.
Kuwa mwelewa basi. Nielewe.
Nilikuwa niwahi kufika mapema. Sawa. Chapo tu. Nishai kukupinga.
Yaani ushaanza, lazima ukipiga tu kimoja unaanza kutafuta safari, sijui wapi unataka kwenda. Yaani wewe mwanaume hata siku moja hujawahi kunifikisha ninapotaka. Kwa nini? Yaani kidogo tu wewe unaanza kutafuta visababu, mara sijui unataka kwenda wapi, mara sijui umepigiwa simu za dharura, hata sikuelewi.
Kwa siku zote mimi sijawahi kukulizisha muda. Si ndio?
Sasa naogopa.
Kwa ulivyokuwa unajilizaliza unavyojilizaliza humu ndani baby tamu baby tamu, ina maana ulikuwa unaniitia, si ndio? Alafu angalia maneno mengine ya kuzungumza, unajua. Kwa unazungumza hivi mimi nijisikiaje sasa? Alafu mbona uliziki wewe? Kuna mambo ya chakula hiki? Acha mambo yako bwana. Unapenda kuongea ongea muda mwingine. Alafu before hujaongea fikiria basi.
Sasa kama hujanifikisha nisiseme.
Acha mambo yako. Nishakwambia kuna sehemu naenda nikirudi baridi. Mbona unanizungumzia unanitolea namba sasa?
Haya sawa, kama watu umeona muhimu kuliko mimi, wewe nenda.
Ah, wewe umezidi bwana. Nguo.
Na maana ndo unaondoka. Kuna weza ambao anaililia hii bahati, ila wewe unaichezea. Haya.
Au sio? Mbona unanitolea matangazo sasa nijue. Mimi naelewa, kwa nadhani mimi sielewi. Yeah, kama tulivyoongea. Mimi nakwenda mahali zangu chap, nikirudi fresh. Kwani shida nini?
Huko unapoenda ndo pa umuhimu kuliko mimi.
Sikia, sio swali. Sawa. Si yale mazingira.
Sina hata hela.
Hivyo unajisikia unavyozungumza sasa.
Asa hujanisikia au nimeongea lugha gani? Nimekwambia sina hela. Sasa nikupe nini? Sina hela. Nenda nitakutumia.
Kwa hiyo una hela.
Eh, sina hela.
Ngoja mimi naendaje sasa? Sisha kwamba kuna semina alikuwa ni wapi?
Wewe wahi huko unapoenda, afu mimi nitakutumia hiyo hela yako.
Kuona ni kazi.
Sina hela.
Time mwingine mimi si mind.
Sasa nikutanie ili weje? Nakwambia sina hela, wewe nenda. Baadaye utaipata.
Una hela?
Sina hela. Wewe unaitafutaga hii bahati, lakini wewe nashangaa umeichezea.
Nafsi natamani ila iwezekani, bora kumwepusha shetwani nisingie hatiani. Sambona unanitia majaribuni, sambona unanipimaga imani, sambona unampapa wa shetwani, unataka nini? HATIA ni moyo dhaifu, sikufikiria kimekuta kitu. HATIA ni moyo dhaifu, sikufikiria kimekuta kitu.
Mama mwenye nyumba ananidai, seremani ananidai, moja mbili hazikai, ila tatizo maokoto, nikiwaza kufurahi, pesa nazo hazikai, hata mupenzi naye paswa kichwa, kila siku changamoto, eti anataka kalaki aende
Habari. Nahitaji kupiga picha.
Karibu. Picha ni bei rahisi, pia huduma zetu ni nzuri, utazifurahia. Kwa hiyo karibu sana. Unahitaji picha ngapi?
5.
Niendelee.
kikosa unielewi, unielewi. Kama mapenzi ndio haya, siwezi, siwezi, bora niongee, na kama kupenda ndo huku.
Kama msaidie mkubwa. Eh?
Yeah, poa.
Nishachoka mashindano, moyo kupelekwa mbio, kila siku ni karaha, moyo hauna raha, ni kilio. Hakuna chano, kila unachotaka mimi niseme ndio. Moyo kaumega, Yani kama unanidai jinsi yani unavyokuwa mbogo, pesa zikai kwa tamaa za vitu vidogo, ukizaizai fanya mtoto mudogo, maana kikosa unielewi, unielewi. Kama mapenzi ndio haya, siwezi.
Kaka. Zena anapiga.
Achana naye bwana. Tupo kazini sasa hivi.
Nafsi natamani ila haiwezekani, bora kumwepusha shetwani nisingie hatiani. Sambona unanitia majaribuni, sambona unanipimaga imani, sambona unampapa wa shetwani, unataka nini? HATIA ni moyo dhaifu, sikufikiria kimekuta kitu.
Oh, hey, yeah. Silali hata nkizima taa kitandani namwona amekaa amenuna amechechama. Hivi kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisuru. Kweli nisiwe muongo, nateseka ntamanini tu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali.